Salamu zangu za 2022 ni kwa wenye mamlaka barani Afrika. Waambieni na wasalimu kwa jina la ukuu wa Mwafrika. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Comrade William Carlos Mwigani, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Kwanza kabisa, kila safari ni hatua. Kila maisha ni hadithi inayosimulika. Kila historia imeandikwa au kuhifadhiwa bongoni. Na kila ambacho unakiona leo kina sababu pia. Ila kila zama na kitabu chake, alisema mzee wa Ruksa. Lakini sio kila salamu ni ishara ya ukarimu, eh? Salamu zingine huja kama upepo wa kisulisuli. Tena zaidi ya ule upepo ambao ulimpitia Mama Rwakatare na Magufuli wa Tanzania. Ila maisha bwana, kweli tunaishi alafu tunaishia. Ili kuelewa utenzi huu wa mwana wa Mwigani inahitaji misuli ya imani jamani. Katikati ya miaka ya 1950, mataifa mengi ya Afrika yalipata kujilisha na kushiba kutoka utumwani. Ila cha ajabu, tangu hapo wenye mamlaka walichagua kuishi kishetani, huku watu wao wakiwa wamepiga magoti juani. Hivi, unajua mambo yote ya hovyo ambayo tunayafanya leo, ile siku ya mwisho kuna makosa mengine shetani naye atayakana. Tena waziwazi kweli kweli. Hapana, hili mimi sihusiki, halinihusu hili. Neno hili aliniambia nabii mmoja kutoka kule nchini Msumbiji. Sasa sijui neno hili lina ukweli, maana siku hizi wakina Nabii Tito ni wengi sana mtaani. Nilipatwa kuingia katika tafakuri nzito sana siku namkumbuka Mfalme Daudi, kijana mdogo aliyemwangusha Goliati kwa kipisi cha jiwe tu. Kwa maana Daudi yeye aliamini katika kushinda hata kama Goliati alikuwa ni mkubwa sana, na tena alikuwa anatisha kama ukoma. Si bora yeye sasa, sio hawa viongozi wetu Afrika wameamua kumsujudia beberu na mambo yake yote. Kimsingi ujasiri wa Daudi nilijaribu kuulinganisha na ule wa kina Muammar Gaddafi, yule rais wa wazo la Gold Dinari Afrika na mfuasi wa ukuu wa Mwafrika pamoja na Magufuli wa Tanzania, ambao walijaribu kuchezesha sharubu za simba, ila ghafla wakapotea mazima. Nasikitika sana. Salam, salam, salam. Je, unataka zimfikie nani salamu zangu? Kwa sababu kama tu salamu hizi kwanza zilienda kwa wakuu wa makuhani, matokeo yake zikarudi patupo. Ziliwafikia hadi waganga na waganguzi, zikagonga mwamba. Amini kwamba zilifika hadi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, ila ghafla vikapoteana. Na mwisho kabisa zikapenya kwa walalahoi. Huko sasa zilifika, sema kwa kuchelewa sana. Hatimaye Mungu sio Athumani. Mwaka 2022 zimekubali kwenda kwenye mamlaka barani Afrika. Na sasa salamu hizi zivuke boda hadi zimfikie baba yangu Yoweri Museveni wa Uganda, yule rais wa milele na nepotism barani Afrika. Zimkumbushe kuwa palikuwepo na akina Idi Amin aliyeitwa Dada, rais aliyeingia kimababe na kutesa walemavu, lakini Mwalimu Nyerere akamwadabisha miaka ya 1979. Haya sasa, yuko wapi kaka yangu Idi Amin? Leo historia yako haina maana kwa sababu dunia tunapita.
Dunia tunapita, kila kitu kitabakia. Binadamu ni mchanga, kitabaki milele.
Samba Mapangala. Salamu zangu zipae angani zaidi kuelekea Afrika ya Kati, kule Guinea kwa Bwana Theodoro Obiang. Mwambieni kaka yake Macias Nguema anajutia sana unyama aliowafanyia wanagini katika utawala wake, ila kwa sasa yuko mavumbini anakula bata, kwa maana binadamu tu mavumbi tu na mavumbini tutarejea. Lakini pia salamu zangu za mwaka huu zifike huku huko Kwa Watanzania tuliohamishiwa Burundi kwa bwana mdogo Evariste Ndayishimiye, mwambieni asije akajaribu kabisa kuongozwa na fikra za mwenda zake. Kaka yangu kipenzi Pierre mwana wa Nkurunziza aliyetawala Burundi kwa miaka 15, mwisho wa siku akaambulia kufa kwa presha. Warundi nao wakasherehekea badala ya kulia, na dunia nayo ikamsahau mwana huyo. Ama kweli kifo kinazingua balaa yani. Sasa najiuliza sana, hivi kifo ni kazi ya Mungu au shetani? Aliuliza Prince Katega wa pili, Mwafrika anaishi Ulaya. Salamu zangu zisisite kufika nchini kwangu Tanzania, kwake mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais na mwanamke shupavu aliyokota dodo chini ya mnazi. Ajue kuwa yeye pekee ndiye ambaye anaweza kuyajenga matumaini mapya kwa Watanzania baada ya kumpoteza mtoto halisi wa Afrika na daktari wa siasa za kizalendo. Kwa hiyo asikubali kurudishwa nyuma na wahuni, tena wasimzingue kabisa. Kaa kimya. Akumbuke kwamba yeye ni zaidi ya mama wa familia. Na sasa ngoja nitue Congo DRC kule. Kwako my brother from another mother, Comrade Felix Tshisekedi. Nimekuletea faili ambalo lilifichwa la Mobutu Sese Seko, Kuku Ngbendu wa Zabanga, yule rais aliyekuwa ni wakala wa CIA na Mwafrika aliyekula bata mpaka kuku waliona gere pale ikulu ya DRC. Na kukumbusha tu, endelea kuirudisha heshima ya Wakongo wenzako, heshima ambayo iliondolewa na mabeberu kupitia mtangulizi wako. Kwani si unajua tena, uraisi sio ufalme wala umungu. Jikaze sana. Salamu hizi pia ziende nchini Ethiopia kwa akina Debretsion, yule kiongozi mkabila wa jimbo la Tigray, na bwana mkubwa Abiy Ahmed, waziri mkuu wa serikali ya shirikisho ya Ethiopia. Waambie wasitukumbushe machungu ya nyuma tuliyopitia kutoka kwa mtangulizi wao Mengistu Haile, yule Adolf Hitler wa Afrika aliyechinja watu wake kama kuku katika utawala wake miaka 1980. Leo hii yupo mlango wa Jehanamu anasubiria hukumu ya milele. Tena sijui hivi unajua uroho wa madaraka ni dhambi kubwa sana ambayo inazidi kuitawala Afrika. Nakumbuka hata uongo ni dhambi, ila haiwezi kuizidi hii dhambi ya udikteta na mauaji ya kimbali ambayo yalifanywa au kusababishwa na baadhi ya watangulizi wetu. Wajameni, tumetoka mbali sana. Kalamu ya Mwigani hapa inaandika. Na sasa nimeshafika Nairobi nchini Kenya kwa kutumia usafiri wangu wa ungo, maana nina shahada maridadi kabisa ya uchawi. Nimeupata kutoka chuo mojawapo barani Afrika. Msishangae na msiniogope. Kwako ndugu yangu Uhuru mwana wa Jomo Kenyatta, nimekuja mimi na baba yetu Kenyatta kukuambia kwamba uache uwekezaji binafsi nchi za mabeberu. Hii ni tuhuma mbaya sana kwako my brother. Na kushauri tu nenda kajipatie baraka za Mungu wa kutembelea yatima. Omba omba na wachumia juani hapo Kenya. Elewa ya kwamba nyakati za nyuma palikuwepo na akina Kamuzu Banda wa Malawi, yule rais aliyekula vitamu huku wananchi wake wakiishia kutoa vyombo mezani. Ila kwa sasa mwenzio amegeuka udongo wenye rutuba huko Malawi. Hata ndugu yako Jacob Zuma, Msaus aliyepata umaarufu kwa cheo cha urais, leo hii anaitwa fisadi. Tena fisadi aliyetupwa gerezani kama mfungwa. Viongozi wa Afrika, hivi hamjui malipo ni hapa hapa duniani? Na ili kuamini hili, hebu muulize Alpha Conde, rais mstaafu wa Guinea, yule jamaa aliyepinduliwa kijeshi hivi karibuni tu na kamanda Mamadi Doumbouya kwa tuhuma za wizi wa mali za umma. Popote ulipo my brother Doumbouya, hebu agiza Pepsi ya jero hapo na kuja haraka sana kulipa kwa bili ya mabeo. Hodi hodi Malawi, hodi hodi Lazarus Chakwera, wewe ni rais wangu wewe, japo mimi ni Mburundi mwenye chembechembe za Uafrika. Kwa hiyo marais wote wa Afrika, mimi ni kijana wenu, hivyo msinitenge, msinichukie, ila mzipokee salamu zangu za mwaka. Baba yangu Lazarus Chakwera, Nimekuja na salamu kutoka kwa Julius Nyerere wa Tanzania. Yeye anasema, je, unamkumbuka alivyopiga vita undugu, ukabila na udini kwenye madaraka ya serikali? Natuma salamu za mwaka mpya kwa wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC, na Umoja wa Afrika pia. Najiuliza sana, hivi nyinyi ni wakina nani Afrika? Sisi makanjanja wa Gaza tunawasalimu tu kwa jina la ukuu wa Mwafrika na kuwauliza, je, huko kwenu hakuna tatizo? Mwaka fulani Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, hatuwezi kutatua matatizo kwa kufikiri kuwa hayapo. Hebu pitieni vizuri mafaili ya kina Nkrumah, Muammar Gaddafi na Nyerere, ili mjue maoni ya hao wenda zao kwa habari ya kuiunganisha Afrika kiuchumi na kisiasa. Eleweni kuwa sisi tumechoka kusikia habari ya soko la dunia na misaada. Tumechoka pia kununua matikiti ya mbegu zao kwa dola za Kimarekani. Unyenyekevu bila kikomo ni sawa na ujinga pia. Ujinga wetu ndio ambao unatufanya kusingizia ukoloni kama chanzo cha ufukara wetu, wakati hata wao walitawaliwa miaka 1000 iliyopita. Ewe Afrika, ewe mtu mweusi, inuka uangaze na tuungane kwa dhati kupitia jumuiya zetu ili kuuteketeza ukoloni mamboleo. Salamu zangu zifike mbali zaidi mpaka kwa wenye mamlaka ya uchumi wa nchi zetu za Afrika. Hawa ndiyo wale wanaojiita washirika wa kuandaa mpango wa miaka 5 ya maendeleo ya kitaifa na wale wafanyabiashara wakubwa katika mataifa yetu ya Afrika. Niwakumbushe tu kuwa Marekani ya leo haikujengwa kwa miaka 60 ya uhuru inayosheherekewa na mataifa mengi ya Afrika. Lakini hata China ya sasa, wataalamu wa historia wanakuambia kwamba iliwahi kufanana uchumi wake na baadhi ya mataifa ya Afrika katikati ya miaka ya 1940. Sasa tujiulize kitafiti ya kwamba kwa nini hapa katikati gepu likatokea? Jibu ni kwamba watu hawa walivuja jasho, waliteseka na baadaye wakatumia akili na nguvu kuziletea maendeleo nchi zao. Leo hii mataifa yetu hatuwezi kabisa kwa kina namna ya kujilisha na kujivalisha wenyewe. Zaidi ya kufikiri bila mikopo na misaada tumekwisha. Dambisa Moyo kupitia kitabu chake cha The Dead Aid anasema misaada inayotolewa Afrika na wazungu imekufa. Salamu kwenu viongozi wa vyama vyote vya siasa barani Afrika. 2022 ukawe ni mwaka wenu wa kujitathmini wapi mlipo, wapi mmetoka na wapi mnataka kwenda na sio wapi mnaendaenda. Niwakumbushe tu ya kuwa nyinyi ndiyo msingi wa kupata viongozi watakaokubali kufa au kuua barani Afrika. Wajibu wenu ni kuzishauri serikali zenu na sio kupongeza mambo ya hovyo au kukosoa palipo na heri. Nyinyi ndiyo chombo cha amani nyinyi, upendo na mshikamano wa Kiafrika, na siyo malumbano lumbano ya kutaka mkate kwa nguvu. Msiwe mawe ya ziwani, muwe mfano wa lile jiwe ambalo lilikataliwa na waashi likawa jiwe kuu la pembeni. Chama chochote cha kisiasa ili kiwe bora sana ni kile ambacho kinaendana na mabadiliko ya kiulimwengu na kukidhi mahitaji yake. Salamu hizi ziwafikie wabunge na wakuu wa mihimili ya kulinda haki za wanadamu barani Afrika. Waambieni wasijali kabisa, maana mbingu na dunia zinawaangalia japo hawazioni. Maana neno la Mungu ni fumbo la imani, alisema mchungaji Mwakasege, mtumishi wa Mungu anayeamini katika ualimu wa neno la Mungu kuliko kuhubiri utajiri wa magari na mapesa. Kimsingi ubunge sio kitega uchumi wala ubosi jamani. Mjikumbushe na mkumbuke pia, lakini pia nawakumbusha, Afrika wabunge wanaishi kama peponi, huku wananchi wao wakiishi kama mapunda ya kimang'ati. Ila wamang'ati nao bwana wanapenda sana mipunda mingi, lakini wanazidi kulalia ngozi na kula nyasi. Haya, wamang'ati waache wenyewe. Twende mbele na kalamu ya Mwigani. Uongozi ni fursa ya kubadilisha maisha ya wengine na siyo fursa ya kukidhi haja za tamaa zako za kibinafsi, alisema Mwai Kibaki, rais mstaafu wa Kenya. Leo hii barani Afrika tumekuwa na wabunge wanaofumba midomo yao ili kupalilia teuzi.
Tunaishi na wabunge wanaokaa kimya kabisa. Tumepata wabunge wengi wanasiasa wasio na chembechembe za kizalendo ndani yake. Tuna wabunge wa kupinga kila kitu ili kulinda matakwa ya mabeberu na sio walalahoi. Hao wamekuwa ni wabunge wanaozungumza jambo ambalo hata wenyewe hawaliishi, na wakati mwingine kutolijua kabisa. Sasa wewe unafikiri mbunge kuhamasisha watu kuwa wazalendo halafu kibaka sugu ni yeye, fisadi mkubwa ni yeye, na mkwepa kodi namba moja ni yeye pia. Ndiyo maana hata Bwana Magota mjamaa wa kisasa anaamini kuwa siasa ni maisha, lakini haiwezi kuwa mkate wa kukufanya uishi. Kuishi unaitegemea siasa, matokeo yake ni kuishi huku unapiga magoti. Na hizi ndiyo salamu zangu chache mimi kijana wenu. Salamu hizi ziwafikie wale wenye mamlaka barani Afrika. Siku zote sitaacha kuwasalimu kwa jina la ukuu wa Mwafrika. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Comrade William Carlos Mwigani, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka.